Tusalie katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa kuelekea mkoani Shinyanga, ambako baadhi ya watoto wanaolelewa katika kituo cha Buhangija wameomba kuboreshewa makazi na huduma za kijamii ili waweze kuishi vizuri.
Watoto waliozungumza na kituo hiki wamesema makazi hayo yanayowahifadhi watoto wapatao 400 yanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa miundombinu. Taarifa ya Grayson Kakuru inafafanua zaidi kutoka Shinyanga.
Kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa ngozi albino cha Buhangija kilichopo hapa mjini Shinyanga ni kituo ambacho ni kimbilio la watoto wengi wenye ulemavu wa ngozi wanaokimbia dhoruba ya kuogopa kuuawa kikatili na watu wenye imani za kishirikina kwenye tamaa ya kujipatia utajiri hapa mkoani Shinyanga. Ndani ya mabweni wanaotumia watoto hao hali si shwari, kwani hewa ni nzito, kuta zake zikiwa chakavu na hata sakafu zikiwa na mashimo yanaweza kutunza maji, hali inaweza kuhatarisha afya za watoto hao. Lakini kilio chao kikuu ni wadudu wa kunguni waliovamia kituo hicho.
Kuna kunguni wengi sana na wanang'ata sana katika majira ya usiku tukiwa tumelala, mpaka inatulazimu kutoka nje kukaa kwenye vibaraza au kulala, na pale nje kuna kuwepo na baridi kali linakuwa linatuasili.
Katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yakawakutanisha wadau mbalimbali katika kituo hicho na kutumia siku hiyo kula nao chakula cha mchana, ikiwa ni hatua sahihi ya kuwafariji kwa hali na mali watoto hao.
Tumeguswa sana na watoto hawa kukaa katika mazingira haya, lakini imefikia mahali hii kutokana na Watanzania wenzetu ambao hawathamini thamani ya mtoto, mpaka imefikia mahali watoto hao wanabidi wawekwe mahali ili watunzwe kwa usalama wao, kitu ambacho kinaumiza sana.
Ipo haja ya kuweza kufungua matamasha katika kituo hiki ili hawa watoto na wao katika moja ya haki zao za msingi za kupendwa, kushirikishwa na kuweza kuishi katika maisha ya amani na utulivu.
Kilicho mbele hivi sasa ni kuangalia uwezekano wa kuongeza ukubwa wa eneo hilo, hatua ambayo itaweza kutibu changamoto mbalimbali zinazokikabili kituo hicho.
Tumeona kwamba majengo wanayoishi hapa watoto hao hayatoshi, na tumeshafanya utafiti, tumeshapata eneo na kuweza kuongeza eneo kubwa tu, lakini inahitaji compensation kama milioni 54, lakini kuanzia tumechukua kama eka 2 ambazo tutaweza kuzicompensate mapema kabisa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga.